So every day I never sleep, sleep, 'cause I'm outside. When I fall in love, I go deep, deep, 'cause I'm outside. One time for the money, two for the show. Enzi za kuuza maji na wanangu wa Kariakoo. That was before, long time ago. I wish you know, I wish you know, yeah.
We Outside. Yeah, hii ni ngoma ya Harmonize ambayo inafanya vizuri sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. And of course tunafahamu kwamba Harmonize bana alikuwa na show yake huko Goma, Congo, outside kabisa na Tanzania, kama ambavyo umemsikia hapo mwanzoni mwenyewe Harmonize akikwambia we are outside, afu akakoa. Ni moja kati ya msanii ambaye amekuwa gumzo sana na ni msanii ambaye amekuwa akizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. And of course vitu ambavyo anavifanya vinamfanya pia aendelee kuzungumzwa na watu mbalimbali. Sasa Harmonize kaamua kuwachana kawachana wale ambao wanadai kwamba hajajaza kwenye show yake hiyo ambayo aliweza kuifanya huko Goma. Moja kati ya show ambayo imekuwa na maneno maneno kupitia mitandao ya kijamii na watu mbalimbali wameweza kuzungumza kwamba hiyo show bana imekuwa ni show ya mchongo na ni show ambayo Harmonize hakujaza kwa sababu ya kile ambacho kimeendelea. Unajua bana, sometimes hawa ambao wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii tunawaita kama machawa, wamekuwa wakifanya pia watu waweze kufuatilia kile ambacho kinafanywa na msanii husika. Ujue baada ya watu kuzungumza kwamba Harmonize hajajaza huko Goma, Congo, kila mmoja akaanza kuitafuta hiyo show ya Harmonize. Show iko wapi? Show iko wapi? Hatimaye kila mtu kaifuatilia, katazama show ambayo Harmonize ameweza kuifanya huko Congo, na kila mmoja ameweza kutoa maoni yake. Sasa nafikiri wewe pia unaona hivi vipande vya video ambavyo vimeweza kurekodiwa huko Congo, na kinachoonekana bana ni uwanja una watu. Sasa hautakiwi tu kufahamu ni watu kiasi gani ila unachotakiwa kujua kwamba watu wapo kwenye uwanja huu ambao Harmonize ameweza kufanya performance kubwa sana, performance ya kukata na shoka, performance ambayo imeweza kuwafanya watu wengi pia wakawa na maoni mbalimbali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Of course tunaona jinsi ambavyo namna ambavyo pia wasanii wanafanya kazi yao, namna ambavyo wasanii wamekuwa wakionyesha kwamba wao ni namba moja, na Harmonize ameweza kutumia hiyo fursa pia kwa sababu watu wameshazungumza mengi, kila mmoja amesema la kwake kuhusiana na kwamba show ya Congo hajajaza na vitu kama hivyo. Sasa yeye akaamua kuwajibu kama nilivyokuambia hapo awali. Yeye kaweza kutumia maneno mafupi sana baada ya kuiposti video clip ambayo inaonyesha jinsi ambavyo nyomi lilikuwepo huko Congo, nyomi ambalo limeweza kumpokea Harmonize, na show ambayo imeweza kufanyika Goma ni moja kati ya show ambayo yeye anaonekana kabisa wazi kwamba ana furaha na kile ambacho kimeweza kufanyika. So akatumia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba one man one stadium, au sio bana? Yani mtu mmoja uwanja mmoja tu, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana na watu ambao wamekuwa wakifuatilia kile ambacho wasanii wao wanafanya. Unakumbuka kile ambacho alikifanya Diamond Platnumz alikiita One Army, au sio? One Mic One Army. Sasa hii ameweza kuamua kuiita kwamba One Army One Stadium, na amekuwa akitumia jina la jeshi. Tumekuwa tukiona hivyo mara nyingi, amekuwa akiwaonyesha watu kwamba yeye ni jeshi kwa kufanya mambo mbalimbali mazito, kwa kuwaonyesha pia kwamba ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa sana kupitia muziki wake huu ambao amekuwa akiendelea kuufanya. So ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa sana na ni jambo ambalo limeendelea kuzungumzwa na watu mbalimbali kuhusiana na kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya huko Goma, Congo. Na vipande hivi pia vinadhihirisha, na wewe pia unaweza ukatuambia kwenye sehemu ya comment hapo ukatuambia bana, hiki ambacho Harmonize amekifanya ni kitu cha kipekee sana, ni kitu kikubwa kwa upande wake yeye, na ni moja kati ya kitu ambacho inabidi apewe pongezi. Ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana. Radio, TV, online TV, peji mbalimbali za Instagram, peji mbalimbali za Facebook, Twitter, wamekuwa wakimzungumzia Harmonize kwa namna ambavyo amekuwa akifanya, kwa namna ambavyo amekuwa Pambana na jinsi ambavyo amekuwa akipeperusha bendera. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni msanii ambaye anafanya vizuri. And of course kama hujaenjoy na haujaitizama hiyo show ambayo kaifanya Goma, basi link up na sisi kupitia hapa Bongo Touch, lakini pia ukisubscribe utakuwa wa kwanza zaidi kupata kile ambacho sisi tunakuletea kila mara. Ila cha muhimu zaidi, nenda Instagram, andika Bongo Touch, utufollow kule. Update nyingi sana utakuwa unapitwa nazo kama haujatufollow kule. I go by the name JS.
Huwezi kumjua, so ishi nao kwa tahadhari. My sister, squeeze shepo nanunua, so pambana upate salali, ila usisahau pesa maua, so ukikosa hata usijali. Walo kwa wanangu wa Goma, nyie ndo mnanunua CD. Tulo kwa wanangu wa Insta, mnanifanya niongeze bidii. Pilo kwa master na lita, mlinifanya hasira zizidi. Four juu ya ngumu nilizopita, mkanipa na jina. Sema my darling, my darling, I need your love. Uwe nami, haki ya Mungu nakupenda. I love you more. Nobody can show you love, oh, love. Usiwamini, ukishawapa wanakwenda. Kwa basi jilegeze, nikubebe, deka nikudekeze, nikutunze kama mboni. Na wakija wapoteze, jifanye kama huwaoni. Kisha uniongeze ulicho. Wo, Goma, basi cheza nikuone. Yewa mamijo, ululufeni. Nasema kutwa kidomo wazi, nikifuta na machozi, huku na mwomba Mola unitoke. Hey, ila ndo siwezi, na kesha kamlizi, maana takilala inanijia ndotoni. Goma, asante kwa kuniumiza, nimejifunza mengi mwanzo siku. Ukiwapa kiso nilimtanguliza Mungu kwa swala, mara ghafla kaja mzungu Sara. Wow! Somebody say yeah. Sema Konde boy, Konde boy. Now I make my paper and I bless my family. Wale wale nicheka, nicheka. Eti nafanya kaza mbili. Never, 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 never.
Usikate tamaa, hangaika kila kona. Hapa mungelitia babomba ya mulango kwanza kutosha.